Wenzetu wa Kenya wana mfumo mzuri sana, wanakifanyia idadi kinachoingia na kinachotoka. Kwa nini kama wana mfumo mzuri sisi Wazanzibari tusiige huo mfumo na sisi tukafanikiwa?
Imeonekana kuwa baadhi ya masheha 99 ambao wapo katika wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, katika shehia zao hawajui kitu kinachoitwa diaspora. Idara ya diaspora imeanza kutoa elimu inayohusiana na wanadiaspora kwa masheha wa wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza na masheha wa wilaya ya Kaskazini A katika ofisi ya wilaya ya Gamba wakati akitoa mafunzo juu ya uelewa wa diaspora, afisa kutoka afisi ya Rais Ikulu Suleiman Humudi Haji anaelezea sababu ya kuamua kutoa elimu inayohusiana na wanadiaspora.
Kwa jina naitwa Suleiman Humudi Haji, natoka afisi ya Rais Ikulu. Tumekuja hapa katika wilaya ya Kaskazini A kuja kutoa mafunzo juu ya uelewa wa diaspora. Na hii tumekuja kutokana na utafiti ambao tuliofanya, ambao tulikuwa tunaangalia jinsi gani hawa wana diaspora wanaweza kuwa wanatambulikana au hawatambulikani. Kwa hivyo utafiti wetu ulionyesha kwamba kwa kiasi kikubwa masheha hawatambui hawa wana diaspora. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kuja kutoa mafunzo ili kuweza kuwaelewesha hawa masheha kuweza kutambua na kujua umuhimu wa wana diaspora katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo tunaomba wana masheha na watu wengine kwa ujumla wanajamii waweze kujitokeza kwa wale ambao wanawajua wale wana diaspora ambao wapo ndani ya nchi au wapo nje ya nchi kuweza kuja kujitambulisha ili kuweza kupata mambo mazuri, kwa sababu serikali imetayarisha mambo mazuri ili kuweza kuwahudumia hawa na diaspora kuweza kupata haki zao na kuweza kuleta mambo mazuri katika nchi yetu.
Salum Mohamed Ramia pamoja na Mahfudh Othman Sudi ni maafisa kutoka idara ya diaspora, wakatoa elimu inahusiana na wanadiaspora.
Lazima ndugu zangu masheha tuelewe kwamba nyinyi ni daraja kati ya wanajamii na serikali ya kuweza kuleta maendeleo kupitia hawa diaspora. Diaspora wanapofika hapa nchini wanakuwa wanaanzia kwenu nyinyi kwa kuwatambua ama kwa kuto sisi kuwatambua, lakini wanapoanza diaspora wanaanzia kwenu nyinyi, sababu diaspora atafika katika mtaa, kama ana nyumba ya jamaa ndugu atakuweko pale, ataishi na nyinyi. Masheha, kwa utaratibu wenu mnatakiwa taarifa hizo mwe nazo ama mnakuwa mnazo. Lakini isitoshe tuweze kuelewa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuwashajihisha wana diaspora katika kuwapatia fursa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la asili. Kwa madhumuni hayo, labda nivitaje vipaumbele vya utekelezaji wa masuala ya diaspora. Cha kwanza ni kuimarisha utoaji wa huduma na mahitaji ya wanadiaspora. La pili ni kuendelea kusimamia ushirikiano wa diaspora Zanzibar kwenye eneo la elimu, afya, sayansi, uchumi, uchumi wa bluu na uwekezaji. Na hili tumeliona, wanadiaspora wamekuwa wakichangia mara kwa mara katika kutoa vifaa vya elimu, kutoa madaftari, kutoa vifaa hivi kompyuta, si ndio? Na vifaa vingine. Lakini pia kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu, kwa ripoti ambayo nilikuwa ninayo hapa ya Oktoba 2022, kuna jumuiya ambayo iko Canada, Zakadia. Wao waliweza kutoa vitanda 26, viti vya watu wenye mahitaji maalumu 14, pamoja na magongo ya kutembelea 14. Nadhani hii imekidhi ile aliyosema ndugu yangu kwamba diaspora wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu.
Na tunatumia neno diaspora au huwa tunatumia neno wana diaspora. Kwa hiyo tutakaposikia kutoka leo neno wana diaspora au neno diaspora, tufahamu kwamba diaspora ni Kiswahili Kiingereza, lakini kwa Kiswahili zaidi huwa tunaita wana diaspora. Sasa tujiulize, nini diaspora? Kwa maana ya ujumla pale nimejaribu kuweka neno diaspora lina maana ya raia au mtu wa nchi moja anapoamua kuhamia nchi nyingine Kwenda kuishi huko bila kupoteza uzalendo na upendo wa nchi yake ya asili. Kwa hiyo tuweke full stop hapo, kidoto kikubwa. Kumbe tunatakiwa kufahamu wale ndugu zetu, watoto wetu, wajomba zetu ambao asili yao ilikuwa hapa nyumbani Zanzibar, wamezaliwa hapa, pengine wakakulia, wakasoma skuli ya Chaani hapo au ya Gamba, lakini baadaye kutokana na harakati za maisha wakaamua kusema kwamba sasa hivi mimi naondoka hapa nilipo na kwenda nchi nyingine. Akavuka mpaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufika kule alipokwenda, akaishi, akapata kazi, tuseme akasoma, wengine huoa, wengine kule akaoa Mzanzibari au Mtanzania mwenzake, au akaoa mtaifa mwanamke mwingine wa taifa jingine, au akaolewa na mume ambaye pengine ana asili ya Zanzibar au Tanzania, au akaolewa na mume mwenye asili ya taifa jingine, lakini kwa sharti la kwamba huyu mtu huyu asili yake anatoka huku nyumbani, basi sisi yule tunamfahamu kwamba ni diaspora, kwa sababu asili yake ni hapa, lakini sasa hivi anaishi nje. Na tukitizama tamaduni zetu za hapa nyumbani Zanzibar, katika familia au katika ukoo lazima tutakuwa tuna mtoto japo mmoja au wawili ambao wanaishi ughaibuni. Sasa tuchukue mfano huo tu, wale ndugu zetu ambao pengine walizaliwa hapa, wakazaliwa Mkwajuni, pengine wakazaliwa Kivunge, wengine wakazaliwa tuseme Chuini au wapi, kaishi hapa lakini baadaye akaondoka akaenda nje. Kwa hiyo ile ndo tuchukue kwamba ile ndo nadharia au ndo hoja ya huyu kwamba mtu tunamfahamu ni diaspora. Tumefahamiana wazee wangu eh? Kwa hiyo maana ya ufupi kabisa. Sasa tunapozungumza diaspora wa Zanzibar, kwa sababu sisi hapa ni ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, lakini idara yetu idara hii ambayo inashughulikia masuala haya diaspora inaitwa Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa na Uratibu wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi. Maana yake kwamba vipi sisi tunashughulikia diaspora wa Kizanzibari tu, kwa maana ya kwamba wale ndugu zetu, kaka zetu, wazee wetu, mama zetu, wajomba zetu, shangazi zetu ambao asili yao hapa nyumbani, sasa hivi wanaishi nje. Kwa hiyo wale ndo diaspora wa Kizanzibari, ndo diaspora ambao sisi tunafanya nini? Tunashughulikia. Na diaspora anaweza tuseme akawa, wengi kati ya ndugu zetu wanapoteza uraia, wakishakufika ughaibuni kule wanajiripua. Tunaweza kusema neno hilo la haraka haraka. Kujiripua manake anajifanya kama vile mkimbizi. Tutajua kwa nini wanafanya hivyo, lakini ni kwa sababu nzuri tu, sio kwa sababu mbaya. Kwa hiyo yule siku moja ataamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo atakaporudi nyumbani, ndio ile dhana ya diaspora inapokuwa inatiwa tiki hasa, kwa maana kwamba huyu mtu asili yake ni hapa, ameondoka lakini amerudi nyumbani, iwe aidha kwa kutembea, iwe aidha pia kwa kuja kufanya shughuli, aidha amesema kwamba mimi tayari nishaishi ughaibuni, nishatafuta maisha, nishakwama tena, sasa hivi narudi hapa kwa ajili ya kurudi nyumbani kuja kuishi. Kwa hiyo huyo tutamhesabu kwamba ni nani? Ni diaspora wa Kizanzibari.
Kwa hiyo bado serikali inaangalia usalama wa raia na ardhi yake kabla kuruhusu watu kuwa na raia pacha. Sababu usharuhusu raia pacha, Mwingereza atakuwa na pasipoti ya Kiingereza na pasipoti ya Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tuna wazungu na Waswahili wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo bado ni mchakato ambao tunahitaji muda zaidi wa kufanyia kazi, na serikali yetu iko makini kwenye swala hilo. Na nyingine ni swala la kwamba diaspora kuanzia mwaka 1964 kuja huku ndo tunahesabu wana diaspora baada ya mapinduzi yetu matukufu. Kwa hiyo na kwamba kama mtu ana asili ya Kizanzibari kuanzia miaka hiyo tunamruhusu. Anakuja pale ofisini kwetu, tunamwambia vigezo tunavyohitaji. Mfano mtu ameenda kule anajiita Asha, kaondoka hapa anaitwa Fatuma, anakuja anasema mimi ni Fatuma, lakini nimeenda kule nimejiita Asha baada ya mimi kusema mimi ni Msomali.
Anakuja na evidence kuonyesha kwamba mimi niliondoka hapa na pasipoti yangu, sababu wote waliokwenda kule waliondoka na pasipoti. Akiwa hana hiyo, akija na kitu chochote kielelezo, uhamiaji wanatusaidia kufanya kazi ya mchakato wa kufanya uhakiki na watu tunawapatia vitambulisho. Na cha pili, kuhusu masuala hawa ambao wameenda nje na bado ana pasipoti yake ya Tanzania, huenda kule ameoa, anazaa mtoto ambaye anakuwa ni raia wa nchi ile, kwa anakuja sasa mimi ni diaspora kwa kupitia baba yangu ambaye alizaliwa Zanzibar. Kwa hiyo ni channel iko hivyo. Tuna generation hii sasa hivi tunapiga hesabu ni ya tatu, lakini tunapiga hesabu labda miaka 35 inayokuja tuwe na asili, huyu alikuwa wapi, baba yake, kumbe uzazi wote uko kule, lakini babu wa baba ndo alikuwa hapa. Kwa hiyo tunajaribu, ndio maana tukasema kuna mfumo wa database kwa ajili ya kuwasajili wote tuweze kuwakamata na kujua kwamba hawa ni wa kwetu.
Baadhi ya masheha ambao wamepata mafunzo kuhusiana na diaspora wakawa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Mseko Makame Haji, ni sheha wa shehia ya Kijini Matemwe. Kwa kweli mafunzo ya diaspora leo, kwa kweli mimi nimepata mwamko, na huu mwamko nitaupeleka kwa wananchi. Sina wasiwasi, natemegea Jumapili nitakaa na wananchi wangu niwajulishe diaspora namna ya inavyotakiwa.
Mafundisho tuliofundishwa leo nimeyafahamu kutokana na uelewa wangu, ingawa ni mchache. La kwanza ilikuwa sijui maana ya hiyo diaspora ni kitu gani. Kwa vile baada ya kupata mafunzo tu, juu ya ufahamu wangu ulivyokuwa mdogo kidogo, kichwa changu au masikio yangu yamefunuka, na mimi niko tayari muda wowote kwenda kutoa taaluma kwa Watanzania wenzangu au Zanzibari wenzangu na jamii iliyonizunguka katika shehia yangu, kujua wageni ambao wanaingia na wale wanaotoka, waliokuwa diaspora na wale ambao raia pacha. Kwa hiyo ninashukuru sana sana hii afisi ya Rais Ikulu, ninashukuru sana kwa ule ufahamu au elimu yao walioitoa na kutufahamisha sisi wazazi wao. Ingawa ni masheha, lakini wamo wengine tunaweza kuwazaa. Kwanza wana mafunzo mazuri, hawakemei, wanatufundisha vya kutosha insha Allahu. Tuna mwelekeo, na vile vile ningelipenda kuwashajihisha kina mama wenzangu, tusikae nyuma tukajibana bana tu, tukumbuke kuwa elimu haina mwisho wala haichagui mzee wala mtoto. Elimu zote mbili, ikiwemo ya akhera, ikiwemo ya dunia. Na vile vile tuwafundishe watoto wetu ambao waliokuwa maskulini waache mchezo huu wa kipuuzi na kufata matamanio ya mapenzi ya anasa zilizokuwa hazina mpango, ili sasa wajisomee, wapate elimu, waje watushinde kama sisi ni wazazi wao.
Kwanza ni washukuru wenzetu wa kitengo hiki cha ofisi ya Rais, kitengo cha uhusiano wa kimataifa, kwamba kwa taaluma ambao wamekuja kutuletea leo kuhusu masuala ya diaspora. Kwa kweli niseme niwashukuru kwa hilo, kwa sababu wengi wetu ilikuwa hatuna taaluma ya nani diaspora na kwa namna gani ana faida katika taifa letu au katika jamii yetu. Sasa maoni yangu ni kwamba elimu hii iendelee kutolewa tu na sio kwa masheha peke yao, lakini pia kwa watu wengine ambao wanastahili kuipata taaluma hii ili wajue tunaishi na watu wa namna gani ambao wapo nje ya nchi yetu lakini ni wenye asili ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana kama masheha, na sisi tunaahidi kwenda kutoa taaluma hii kwa wananchi ili nao wawe na uelewa wa watu wa namna hii endapo ikitokezea wanaishi nao katika mitaa yao ambapo pengine wamekuja tu na kwa pengine labda wanasaidia, lakini hatuwajui kwamba hawa wanaotusaidia ni kina nani. Kwa hiyo tumepata uelewa huo, tunashukuru, na sisi kama nilivyosema tunaahidi tutaenda kutoa taaluma hii kwa wenzetu.
Naitwa Haji Hamis Haji, Sheha wa Shehe Banda Kuu Nungwi. Swali langu liko hapa. Nchi nyingi duniani zina uraia pacha, mtu anakuwa na uraia wa nchi mbili, lakini kwetu Tanzania hapa hakuna sheria hiyo. Sasa swali linakuja hapa, hawa ndugu zetu diaspora Wazanzibari, kutokana na umuhimu wao na jinsi ambavyo serikali yetu inawaamini, kwa nini serikali haiandai utaratibu wa watu hawa kuwapa uraia pacha?
Ziara hiyo ya elimu inayohusiana na wanadiaspora kwa masheha katika wilaya za Unguja imeanza katika wilaya ya Kaskazini A na kuendelea katika wilaya zote katika kisiwa cha Unguja. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Gamba yalipofanyika mafunzo hayo, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.